Tulishaanza mambo ya broad based. Na mambo ya broad based tunashukuru sana. Juzi nimeona wale walikuwa wanapinga broad based wakisema sisi ni Psycho Fund, wakina Lado and Worship Team, sasa pia walikuwa huko juzi na wewe. Sasa hii gari imeshapita broad based, inakaribia 2027 na gari ikijaa utaingia, watu waingie mapema. Hii ni kama safina, watu walikuwa wanaingia wangapi ngapi? Tuingie mapema. Mambo ya Daktari President wetu Ruto si mambo ya broad based, ni 10 bila break. So wewe unafikiria Aladwa akiwa MP ati utakuja tu kunishinda namna hiyo? Kama yangu ndio MP na yake je? Hatutamshinda tu, amke mshinde. Wacheni bwana hiyo maneno, tusibahatishe maneno. Watu waache kutukana rais. Rais aheshimiwe. Kama unataka kuwa rais, heshimu rais ule yuko. Na sisi tumesema hapa Nairobi tutasimama na our president. Yeye amesimama na baba AU, mliona ama mkuona? Na wakasign mambo yao kule KICC. Rais, mambo ya Nairobi sasa tumemaliza, wacha watu wapige mdomo na hiyo kabila yao. Na rais, watu wakipiga incitement, mimi nakumbuka siku nyingine nimeshikwa mara mingi mambo incitement, na sijui kwa nini hao wanapiga kelele hawashikwi. DCI na IG, huyu aliyekuwa deputy president, yes, deputy president ni raia sasa, akifanya incitement ashikwe. Hatutakubali Kenya iharibike. Hata sisi tulifanya incitement tukatubu. Sasa hivi siwezi fanya incitement, niko nyuma rais. Tuende wapi? Mbele. Rais hapa Nairobi tunaunga Sakaja mkono as our governor, na wewe kama president. Na Nairobi imeshatulia, hatuna maneno mingi. Siku hizi unakuja, unatembea, unasalamia watu. Ulikuwa Tuesday hapa, leo uko hapa Sunday, na ni Nairobi, tutakusupport. Na watu wanafikiria hii gari ya rais ati bado iko kwa broad based, tumeshasonga. Wewe ingia mapema. Hata wale kwa chama yetu ODM wanasema hao ni spokesperson, sijui ni wakubwa kusema, shauri yenu. Baba ameshatuona, ameshaonesha signal. Wewe hujui kusoma signal ya baba, shauri yako, utabaki. Tuko nyuma ya Daktari Samoei Ruto, hapo ndio tuko. Na sisi kama ODM, rais uko na support yetu. Wacha wanabweka bweka kwa ma TV, kwa maredio, hakuna kura kwa TV na redio, kura iko kwa wananchi. Na wewe ushapanga mambo na Raila kama ndugu yako mkubwa. Tena kuna ingine, Raila ameshasema broad based, tuko hapo. Tushikio PS Omolo anafanya kazi mzuri, wacha akae hapo. Wacha akae hapo kwa sababu anatuongoza vizuri kwa mipango ya serikali. Machief hapa ma DCC Nairobi hatuna problem. Governor sasa pia wewe tembea, wacha na mambo ofisi sasa, ingia kwa ground. 2 years imebaki, hatutaki tufanye kazi ngumu yako, tunataka kazi yako ikuwe rahisi. Sasa toka kwa ofisi, vaa gumboot, ingia kwa ground. Rais amejituma anaenda, wewe pia jitume. Hapa kuna kubeba mwingine ama kubebwa, tuende wote. Tunakutaka urudi kama governor, ndio kwa sababu lazima tukwambie ukweli. Wewe ni mtoto wetu, lazima tukusupport na tutakusupport. Ya mwisho, Your Excellency, mimi nataka kusema kwa viongozi wote, vile mmoja amesema hapa, rais lazima aheshimiwe. Kama umpendi usiongee mambo yake, wewe ongea yako 2027, mkutane naye kwa debe 2027, tuone nani atapata nini ushindi. Sisi rais hatukukupigia kura 2018, 2022, hatukukupigia kura, ndio kweli. Lakini saa hii haya mambo yamebadilika. Wangapi wanamuunga rais mkono? Na zaidi ya wote tunakuombea Mungu akuweke vizuri, akulinde. Wewe ni rais wetu wa Kenya na lazima upewe heshima ya kipekee kwa sababu wewe ni symbol ya Kenya na lazima tupatie heshima. Ya mwisho, Bishop, utuombee. Sisi ni wanasiasa na tukiwa wanasiasa tunafurahi kuongea, lakini saa zingine tumeenda kule Rwanda, tumeenda Somali, muona hakuna amani, na Kenya tuko na amani ya kutembea, na wenzetu huko hawana amani, na rais ameweka amani, kuweka serikali, kuweka utulivu katika nchi, tunamsupport. Ya mwisho, sisi ni watu wa ODM na sisi ni watu wa baba, na sasa sisi ni watu wa Ruto. Tuko na watu wangapi? Wawili. Na hapo mtu anaitwa Gachagua sijui anasema nini. Sasa shares zetu tushapewa sisi. Sisi tuko na shares zetu tayari. Hata za Nairobi tuko na shares zetu. Rais, songa mbele. Mimi sina mambo mob. Watu wa mtaani, governor, watu wasifukuzwe kwa manyumba vile Mbati amesema, tulipe madeni lakini watu wasitolewe kwa manyumba na force, watu watolewe kwa njia ya heshima, alafu tulipe madeni. Rais, asante kwa mashule zetu 58 million ulitupatia, affordable houses zetu, tunakushukuru. Mungu amani abariki. Karibu DJ.
God is good and all the time. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Your Excellency, the Governor of Nairobi and my boss, Sakaja, and all the honorable members of the county assemblies, the senators, and distinguished guests, PS Raymond, Dr. Raymond Omolo. Today, we are here to celebrate this morning service in the company of His Excellency the President, but also with the leadership of the Church of this area, CCA. And we are happy that tunashirikiana sote pamoja, na nimesikia mengi yameongelewa, tunashikana kama serikali ya broad-based